For the public consumption. Gentleman is here.
Baada ya siku jana Tiwa Savage kuweka wazi kuwa amekwisha kumripoti Davido kwa kile kitendo ambacho amekifanya kumtishia maisha na kuweka wazi kuwa ikitokea kuna chochote kitu ambacho kimemkuta hivi karibuni ama hapo baadaye, basi huenda Davido akawa amehusika na hii baada ya kumpa alert ya kuwa awe makini atakapokuwa Lagos. Na yote yote ni Davido kuonesha kutokufurahishwa na Tiwa Savage kuwa na ukaribu mkubwa sana na Mahmoud, huyu baby mama wa msanii Davido, ambao wawili hao kwa sasa hapo sawa. So baada ya siku jana kuachia taarifa ya polisi kama ripoti ambayo amekwisha kuifanya Tiwa Savage, kwa sasa ameamua kuvujisha chats ambazo alikuwa akichat na msanii Davido kupitia Instagram. Na kwenye chats hizi Davido ndiye mtu wa kwanza ambaye alimtumia DM Tiwa Savage na alituma link ya moja interview ambayo Sophia Momodu ameifanya. Hii ni latest interview huko nchini Nigeria akizungumzia namna ambavyo alifiwa na kaka yake na magumu ambayo aliyapitia kipindi ambacho baba yake hakuwa na ukaribu naye. Na kwenye hii interview ni kama Sophia Momodu alimzungumzia mtoto wake, na baada ya Davido kushare hii link kwenye DM ya Tiwa Savage akasema angemwacha mtoto wangu apumzike, akimzungumzia Ifeanyi ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka 2022. Na Tiwa Savage sasa kujibu kwa kumwambia kwamba naweza nikakupigia, kisha Davido ametuma voice note, lakini Tiwa Savage akamwambia Davido kuwa tafadhali, najua kwa sasa hutaki kuzungumza na mimi tena, lakini nina mambo mengi mabaya yanayokuhusu na ukumbuke mimi nilikuwa mtu wa kwanza kipindi ambacho mtoto wako alipelekwa hospitalini pale ambapo alikuwa amefariki. Wewe ni shetani. And Davido akamjibu kwa kumwambia kuwa tafadhali usithubutu tena kulitaja jina la mtoto wangu kwenye maisha yako, na kumwambia kwamba ninakuheshimu kwa sababu ya mtu aitwaye Jamia. Lakini sasa Tiwa Savage akaamua kumjibu tena kwa maneno makali, kwanza kwa kumtusi na kumwambia kwamba wewe ni kama kichaa, na kisha sasa kumwambia kwa vile vitisho ambavyo amempatia avifanye, anasubiri kuona kama atavitimiza, na kuwa ana hamu kubwa sana kukutana naye live, yani ana kwa ana, aone kama Davido atareact kama ambavyo amekwisha kumtishia. Umekosea, yani mtu ambaye kwa sasa kama ameingia kwenye vita amekosea. So hizi ndizo chats ambazo kwa sasa zinasambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria, na hii ni convo kati ya Tiwa Savage pamoja na Davido, wawili hao ambao tangu mwanzo walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Hawa ni wasanii ambao walianzia nchini Marekani kabla ya kurejea Nigeria. And Tiwa Savage aliwahi kusema kuwa kipindi ambacho amefunga safari kuyahamishia maisha yake nchini Nigeria kwa sababu za kimuziki, alipanga kwenye apartment ambayo Davido naye pia alikuwa amepanga hapo, so ukaribu wao ukaanzia hapo, ama urafiki wao, and that's why imekuwa ni rahisi sana kusapotiana kwenye mambo mbalimbali. Lakini wiki hii mwanzoni kabisa watu kama notice kuwa wawili hawa kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na siku ya jana sasa kubainika ni nini ambacho kiko behind, na huu ni uhasama ambao ulianza tangu mwishoni mwa mwaka 2023 baada ya Tiwa Savage kushare video kwenye Insta story yake ikimuonesha kuwa na Sophia Momodu ambaye ndiye baby mama wa msanii Davido. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.